Kuna video na taarifa ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha kijana mwenye umri wa miaka 14 aliuawa na kupigwa kisha kuchomwa moto na wananchi wenye hasira kali, wakimtuhumu kijana huyo kwa kosa la wizi wa parachichi. Na tukio hilo limetokea katika mtaa wa Don Bosco, kata ya Mkwawa, manispaa ya Iringa. Na pia vile vile jeshi la polisi limeweza kuthibitisha tukio hilo la kijana kuweza kupigwa na kuchomwa moto, na wamefanikiwa kukamata jumla ya watu au watuhumiwa 15 ambao wamehusika na tukio hilo. Na jeshi la polisi limeweza kutoa taarifa kupitia kamanda wa polisi wa mkoa wa Iringa Alan Bukumbi. Lakini pia nakuonyesha video hapa akizungumza mkuu wa mkoa wa Iringa Mheshimiwa Kheri James alipofika katika eneo la tukio nyumbani kwao na kijana au marehemu Yohana Mgaya.
Ipo. Si mmeona, tumeona taarifa kidogo tu watu wote wameshakamatwa. Serikali iko macho. Serikali iko macho. Mnapopata taarifa msinyamaze. Unapoona kuna jambo limefanyika kinyume cha kibinadamu, kuna jambo limefanyika kinyume cha sheria, kuna jambo limetweza utu wa mwanadamu mwenzako, toa taarifa. Na kwa hapa Iringa, kama ambavyo tumeshughulika na hawa, tutashughulika na wote ambao wanakiuka sheria. Na uzuri ni kwamba taarifa ikiletwa, hatua zinachukuliwa. Sisi tumeona kwenye hili jambo kwenye mtandao jana tu. Leo hii watu wote wako nguvuni. Maana yake kumbe jana ile ile wakati tukio linatokea, kama mtu angesema, polisi wangewakamata wale watu kabla hawajachukua maisha ya mtu. Kwa hiyo nawaombeni sana wananchi wenzangu, kwa hili na mengine yote tuendelee kufuata sheria, kuheshimu sheria na kuziheshimu mamlaka zilizopewa mamlaka ya kukamata, kuchunguza na kufikisha mambo haya mahakamani.
Ndio. Mimi naitwa Kheri James. Naitwa Kheri James, ni mkuu wa mkoa wa Iringa. Mkuu wa mkoa wa Iringa, nilipata taarifa kuhusu changamoto iliyomkuta kijana wetu. Na bahati mbaya taarifa ile ilichelewa sana kutufikia. Tukapata taarifa kutoka kwa Wasamaria wema ambao walipata taarifa hizi kabla yetu, wakatuonesha huko mitandaoni kwamba kuna jambo hili limetokea Iringa. Kwa hiyo leo asubuhi baada ya kupata hizo taarifa, jeshi la polisi ilibidi lichukue hatua za haraka sana kuanza kufuatilia limetokea wapi, limemkuta nani na kafanya nani. Na tunashukuru Mungu kwamba juhudi za jeshi la polisi zimezaa matunda makubwa sana. Wale wote waliohusika tayari wametiwa nguvuni na serikali inaendelea kuchukua hatua yake. Lakini pamoja na kwamba tumeshughulika na hao waliohusika, lakini tuliona ipo haja ya kuja kuwaoneni na nyinyi kama familia. Kuwapeni pole sana kuondokewa na kijana wetu. Kwa kweli tunajua kuumiza, kufiwa kunaumiza. Kwa hiyo nikasema ni busara kwa niaba ya serikali na wananchi tuje tuwapeni pole sana, lakini pia tumuombee pumziko la milele ndugu yetu na amani.
Amina.
Lakini pamoja na mambo mengine, afisa ustawi wetu wa halmashauri ya manispaa atakuja kuwasilisha mchango wetu wa rambirambi hapa kesho asubuhi.
Nashukuru sana.
Niliona nikimbie kwanza tushughulike na kukamata waliofanya, alafu haya mengine yafuate.
Ndio.
Na tumewakamata tayari na sheria itachukua mkondo wake.
Amina.
Kwa hiyo niwapeni pole sana familia na tuwaahidi ushirikiano wa kutosha kwa haya yaliyobakia. Kwa hiyo kesho asubuhi afisa ustawi atakuja hapa kwa niaba ya serikali, atawasilisha rambirambi zangu kwenu, wala uzisaidie baadhi ya mambo machache hapa nyumbani.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Ndio bwana. Poleni sana jamani.
Asante.
Poleni sana. Ndio mama, poleni sana.
Asante sana. Tunashukuru.
Kijana alikuwa na umri gani?
Miaka 14.
Miaka 14. Oh. Pole. Na nyinyi taarifa mlizipata saa ngapi kwamba limetokea hili jambo?
Asubuhi.
Asubuhi.
Huyu ni baba yake mzazi.
Ndio, ndio.
Ndio.
Mzee, poleni sana.
Baba yake mzazi nafikiri alipata taarifa. Kuna msamaria mwema alipoona wamemkamata mtoto akasema mimi mzazi namfahamu, ngoja nikimbie nikamwambie.
Nikamtaarifu.
Akafika akamtaarifu, lakini alipofika akakuta tena tayari mambo yamesha haribika. Kwa hiyo ndio hivyo nafikiri yule msamaria ndio alivyoniambia jana wakati tunaendelea kuzungumza naye.
Ndio.
Kwa hiyo huyu ni baba mzazi, huyu ni kijana wake na binti yake nani Neema.
Ndio. Hawa ni wadogo wa yule aliyefariki.
Sogea hivi. Hawa, huyu ni mkubwa.
Mkubwa kwa yule.
Huyu yuko form 4, huyu yuko darasa la 4.
Ndio.
Huyu aliyefariki alitakiwa awe form 2.
Ndio.
Kwa hiyo baba yuko peke yake, mama alishafariki 2022.
Alishafariki. Mzee.
Ndio.
Na mzee unafanya shughuli gani?
Mkulima.
Ni mkulima. Unalima wapi?
Analima hapo bustani.
Unalima bustani tu.
Ndio.
Na ndio njia pekee ilikuwa inakusaidia kupata kipato cha watoto wote hao.
Ndio.
Ujumbe mkubwa kwa wananchi wetu lazima wafahamu. Familia wanazoishi watu wetu tunatofautiana sana juu ya kipato. Yaani parachichi moja haliwezi kulingana na thamani ya maisha ya mtu hata siku moja. Kuna watu wanafanya uhalifu kwa sababu wanapenda uhalifu, lakini kuna mtu anaweza akaangukia kwenye tukio la uhalifu kwa ajili ya kuganga nini? Njaa tu. Kwa hiyo kuna matendo mengine kwa kweli kama jamii hatuwezi kuyabariki hata siku moja. Kwa nadhani baada ya masuala ya rambirambi na msiba, sasa ofisi yangu itakuja kwa ajili ya kuangalia namna gani tunamsaidia mzee ili kipato chake kiwe cha uhakika kuwahudumia wengine waliobaki.
Nashukuru sana. Asante.
Kabisa. Jamani, niliona ni busara nije kama kiongozi na mwanajamii kuwapeni pole, lakini kuwapeni taarifa juu ya hatua zilizochukuliwa na serikali kupambana na uhuni uliofanyika ili tujenge nidhamu ya watu kufuata sheria na kuacha kuchukua hatua mikononi.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Poleni sana.
Asante. Asante, tunashukuru.
Asante. Asante, asante. Sawa, pole sana. Pole, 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 pole sana. Mama, poleni jamani. Poleni sana sana. Poleni sana. Basi tuacheni haya, poleni bwana. Poleni sana. Poleni sana. Pole sana. Mwenyekiti, tupe pole pia bwana.
Be. Asante. Nashukuru sana.
Asante.
Nashukuru sana mkuu wa mkoa. Mungu akubariki.
Asante. Amin.
Nashukuru sana.
Ndio.
Yaani nimesikia faraja.
Ndio.
Nashukuru sana.
Nawashukuru.
Sina maneno mengi ya kuongea, lakini ninasema nashukuru kwa ajili ya serikali yangu ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hili, kwa kututazama. Mimi nashukuru sana. Kijana ametuumiza, ni mdogo, lakini hatuna jinsi, tayari ameshaondoka, hatuna cha kufanya.
Tumshukuru Mungu.
Mungu awabariki.
Amin.
Asante sana.
Asante sana.
Nashukuru.